Karibu, karibu.
Harambee! Harambee! Your Excellency, the six, sisi tunasema ni wa sita ama namna gani? Huyu ndio president wetu wa nini? Kwanza, Your Excellency, nataka kusema hivi, mimi si kijana. Huyu Wilson Bor ndio rika yangu kuja hapa, sio huyu ninamjua akiwa chief huyu mzee. Ni kwa sababu nimekaa kwa uongozi sana, lakini miaka tuko moja. Mnaona hivyo, na bado tunakasana. Your Excellency, jamii ya Wakipsigis ndio Maumau ya pili ya Kenya. Vile Maumau alienda kupigania mashamba na uhuru na haki na kukomboa Kenya yao. Wakipsigis nimefuata mimi, mumesikia nimekuwa kansela miaka 20 Nairobi, nimekuwa mjumbe miaka 20 Nairobi, nimekuwa waziri. Mimi ndio nilianza kumpa vijana wenyu nikiwa minister wa sport pesa wakikimbia, alafu nikaanza kuwapa pesa. Ilianza na mimi, hawakuwa wanapewa hapo mbeleni. Kwa hivyo nina historia ya Kenya hii kidogo, sababu niko kwa ni serikali ya Kenyatta kidogo, nilikuwa ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, na hii ambayo mnatusumbua ndio mimi sijakuwa kwa hii serikali na sijaitaka na sikuwa mmoja wa hao watu. Wacha niwaambie watu wa Kenya na watu wa Kipsigis, nyinyi ndio mtasaidia Kenya hii. Nyinyi hata Maumau walikuwa watu wachache kuliko nyinyi na wakakomboa Kenya hii. Nataka nishukuru vijana wenu ambao nimewaona hapa. Hiyo siasa mnayo ndio Maina Kamanda alikuwa nayo Nairobi miaka yangu yote. Mimi nimepigana na Moi ya kutosha Nairobi. Moi alikuwa mzuri, lakini wakati alienda miaka 15 akaharibika. Lakini mzee kwa miaka 10 na ikawa 5 kuongeza zaidi, ndio ikawa ikamulemea kidogo, na tukaanza vita hapo, vita ya 92 na ya 97 na 2000. Mimi bado nilikuwa mjumbe. Huyu kijana wenyu ninamjua sana. Huyu ni kijana ambayo hana hekima na hajarithi mtu yoyote. Moi alikufa kama hangemsalimia kwa mkono, mnajua hivyo. Na kwa jamii yenyu ya Wakalenjin ni lazima kuheshimu nini? Moi hakumpa hiyo kijana baraka, mnajua hivyo. Kenyatta mwenyewe huyu kijana walikuwa naye alimpa baraka kweli? Kwa hivyo ni mtu anatumia dhuluma ya hali ya juu sana ya kuwamaliza watu. Saa hii anaita Wakikuyu ni wakabila. Mkisikia Mkikuyu Ruto akisema mkabila huyo, si huyu mzee wetu anaita mkabila, anatuita sisi zote Mkikuyu. Kwani alipewa kura na nani? Alipewa kura karibu milioni 4 na Wakikuyu, na akisimama mahali, hata sijui Kindiki anafanya nini kwa hiyo serikali, hata yeye anatukanwa. Kwani yeye ni nani? Watu wengine hata mawaziri ambao wako kwa serikali ya Ruto, ingekuwa mimi ni Maina Kamanda ningewachana na hiyo vitu, sababu wakati anatuita wakabila anawaita mpaka mawaziri hawa na anawaita mpaka Kindiki. Mi nataka kuambia nyinyi muwe mstari wa mbele kusimama kidete. Huyu kiongozi wenu tunamuita ni mtoto wa Maumau, na kabila yenu vile vile Mimi nimekaa na nyinyi sana. Nilikaa na Isaac Salat, isipokuwa alitumiwa vibaya kidogo, alikuwa mzee wa hekima, na nikawa na watu wengi wakati hiyo ambao walikuwa ni wa jamii yenu, na nyinyi ndio mnaaminika kwa ukweli wenu. Mumenyanyazwa, lakini nyinyi vijana msimame kidete. Your Excellency, mimi ninajiuliza jameni, wewe ukitaka mali yote ya Kenya, hata Mungu ni mzuri sana, kwa sababu hatutaishi milele. Ni kweli, tungeishi milele Ruto angetutesa, lakini kutakuwa wakati atakwenda, kwa sababu maisha hapa duniani ni ya miaka yote kweli, ni ya muda. Sasa ukitaka kukula kitu yote, kwani kuna ambao Mungu amekwambia umpelekee na pick up huko mbinguni kweli? Si ni ile tu kaburi yako utawacha hapa. Na sijui sisi wanasiasa tunakuwa wanafiki wambaya sana tukienda kwa viti vya siasa. Unajifikiria we mwenyewe na familia yako, umalize Kenya mzima kwa sababu yako na familia yako. Hata hukumbuki kuna Mungu ambao anakuona. Na ndio Mungu tukasema ni wa ajabu. Hata utumie nguvu gani, hii nchi ni ya kupita, sio yako. Ni kupita, sote tunapita. Na ningekuuliza Bwana Ruto, ujue ni kupita unapita. Uache kunyanyaza Wakenya. Hii nchi imeonekana na watu wengi na wamepita na unawajua. Hata we utakuja kupita. Hii nchi ni yetu zote kupita, lakini sio kunyanyasa watu yetu. Mimi ninataka kuwapa historia moja ya sisi wale watu ambao ni wa Mount Kenya. Tumekuwa na Kenyatta yule original akiwa kiongozi yetu. Tukawa na Mwai Kibaki akiwa na kiongozi akiwa kiongozi yetu. Tukawa na Uhuru Kenyatta bado akiwa na kiongozi na mtoto wetu. Kwa saa hii hatuna mtu mwingine. Tuna Rigathi Gachagua akitushikilia na akituongoza kuendelea mbele. Na tunamwamini hata sisi ambao ni wazee. Sisi ni wazee kumliko kimiaka hata kwa siasa. Lakini tumesema mtoto wako akiwa chief, wewe baba umtolee kofia. Hata saa hii ninamtolea hii kofia kwa sababu yeye ndio ameshika usukani wa jamii yetu ya Wakenya. Nimesema namna ya Wakenya kwa sababu saa hii tuko na nyinyi Kipsigis. Juzi tulikuwa kwa Mijikenda na anaunganisha, karibu aunganishe Kenya mzima. Your Excellency, mimi ni kukuuliza kwa heshima. Mimi ninajua you'll form the next government with the people ambao mnao. Nyinyi ndio mtakuwa kwa serikali. Huyu Kasongo hata akipita wapi, hakuna mahali anatakikana. Pale Ol Kalou ndio kwangu nyumbani, na niwape historia ya Ol Kalou. Ol Kalou bado ndio ilikuwa inaitwa Kipipiri. Mnajua wewe Wilson, unajua Kipipiri? Ndio Ol Kalou today. Moi alimwaga pesa, akamwaga vitingi, akalete kila kitu kwa nini, na bado akaenda ng'o bila kiti. Hapo tu. Wakikuyu wa Nyandarua ndio Maumau ile kali. Hakuna kiti inaweza chukuliwa na mtu. Na mimi nataka kumuuliza Rais Ruto na IEBC, hii kiti ya Ol Kalou ndio itamfanya awe rais wa Kenya ama aende nyumbani? Akichezea kiti hii ndio maisha ya Wakenya na IEBC ambao wako wanafanya uchaguzi hii Wakenya hawatakuwa na haki ya kusema kuna IEBC ambayo inaweza kufanya uchaguzi ambao ni halali. Kwa hivyo tunamuuliza akae kando, IEBC wafanye kazi yao. Ile pesa umepeana Bwana Ruto Ol Kalou imekuliwa bure. Uliona watu wakisema wamefunga mkahawa jana. Hawa ndio watu wa Ol Kalou. Hatutaki ushawishi wa polisi. Wewe kama unataka kujipima, uache kuwe na uchaguzi wa halali, ndio ujipime uko namna gani Central. Ujipime, na unaweza kujipima kama umewacha siasa na IEBC ifanye kazi yake. Na hiyo ndio maombi yetu sisi watu wa Ol Kalou. Hatutaki vujo, hatutaki mtu, tunataka watu waamke mapema, waende wachaguane, na tuna uhakika 90% of the vote in Ol Kalou ni ya DCP, na muende mkijua namna hiyo. Mimi naambia kama mzee na mtu ambaye anaishi huko, huko ndio boma yangu, huko ndio ninaishi, na mimi ninajua watu. Nimpe historia ya mtu alikuwa anaitwa JM. We mzee Kariuki unamjua? Mimi nilimchagua 69 na 74 hapa Ol Kalou. Alikuwa anachaguliwa hata kama, kwa sababu serikali ilikuwa inamuinda sana, alikuwa anachaguliwa bila hata siku moja kufanya kampeni. Hiyo ndio watu wa Ol Kalou. Wakiamua wameamua. Walichagua JM mara mbili bila yeye hata kufanya kampeni. Walimchagua Githiomi, Moi akiwa ameenda huko mara nne na hawakupata kula yoyote. Ruto hakuna mtu anamtaka Kenya, asije akadanganywa na hao watu. Wajumbe wale ambao ni wa Central ndio wanalia usiku na mchana, wewe Ruto fanya miujiza, hata kama ni kuiba uibe Ol Kalou ndio tusimalizike. Wanamwambia namna hiyo kina Ichung'wah, tuibie hii kiti. Namuonya rais wa Kenya, uchaguzi wa Ol Kalou ndio tesi yako na vile utaenda nyumbani. Unaweza kuiba kiti ya Ol Kalou na iwe ndio mwisho wa siasa yako ya Kenya hii. Kwa hivyo sisi tunataka uelewano, tunataka siasa ya Ol Kalou ifanywe vizuri, watu wa Ol Kalou wakubaliwe, wafanye siasa yao. Umewapa pesa ya kutosha, wacha kesho usiwaletee polisi, usiwapiganishe, usilete Wamumbi huko na ile kamama ya Murang'a ya kupiganisha watu, waondoe Nyandarua. Ukiwaondoa Nyandarua, siasa hiyo hata sisi hatutakuwako kufanya kazi yoyote. Watu waende wapige kura, wewe mtu yako candidate aende nyumbani mapema. Sitaki kukuchosha sana Your Excellency. Vile nimesema mimi ni mzee, mate itamalizika, lakini tulikuwa siasa yetu ilikuwa ya nyinyi vijana, si unaona mimi niko na miaka ya hiyo baba yako yule. Can you see my politics then? Ulisikia siasa ya Maina Kamanda Nairobi? Ilikuwa moto, ilikuwa moto, haikuwa, ilikuwa nini? Ilikuwa moto, na hakuna wakati, hata wakati His Excellency amekuwa kwa Ruto. Mimi mzee sijakuwa kwa Ruto, lakini mtu alitusaidia huyu jamaa. Hata Ruto ulifanya mzuri, ukafukuza Gachagua. Jameni, kama ungemfukuza tungekuwa tunalia Kenya mzima. Angekuwa anapigwa na nani huyu mwanaume? Watu yote hii Kenya ingekuwa Ruto alikuwa anafikiria akimfuta His Excellency, Kenya itakuwa kama Uganda. Unajua hivyo? Watu yetu sasa watakuwa uoga, wawe kama Uganda kwa Museveni. Kenya will be not be ruled for 40 years na Museveni, na wewe hata hiyo 10 hutapata. Usijaribu kufikiria Kenya yetu itakuwa Tanzania mahali uchaguzi watu walisema wamepata 99% na hakuna uchaguzi ulifanywa, na mahali ingine kama Uganda. Kenya is a different country. Unaweza iba uchaguzi uwe ndio mwisho yako, hiyo mali unayo ushindwe utaikulia wapi? Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunataka amani kwa nchi ya Kenya. Ndio kama mimi mzee nikisimama, ninajua kutakuwa na utaratibu, na huyu mzee tumpongeze, even to our community. If he was not sacked, mimi mwenyewe ndio nilikuwa namwambia, "Oh, can you resign?" Na nimeona angeresign saa hii angekuwa jela, kwa sababu ile mambo yote alikuwa anawekelewa, si wangesema ni ya ukweli? Si basi nikulete anti-corruption nimeupeleke kotini. Kwa hivyo mambo ya kwenyu Emurua Dikirr, hata sikutaka akuje huku huyu mzee. Mimi mwenyewe kwa namuuliza, sasa hii nguvu yako usitumie huku, hata kura moja hatuwezi pata. Mimi nataka kuwatolea kofia nyinyi. 10,000 votes, 10,800. Hiyo ni ai, wagwana kofia mzee ametoa, na tuna imani sana na nyinyi, na mahali mumefikisha chama ya DCP imeenda hatua kubwa sana kisiasa. Wale candidate, Your Excellency, tumeona wanajaa hapa. Hata mahali ingine yetu Central hatuna watu wengi kama hawa. Mumeniweka hata nikajiuliza, mimi kama mzee hataweza kuja kwa hiyo makanisa mbili tatu, mimi mzee nitakuja kumwakilisha. Akitaka kunimaliza mimi kama mzee, miaka yangu ni sawasawa. Mimi hakuna mtoto ingine nataka kuzaa. Wacha hata niende mbinguni na kitu imeandikwa. Tunakumbuka JM, tunakumbuka mtu anaitwa Tom Mboya. Hata Maina Kamanda utakumbukwa na nini? Kama kuja kwenu ndio itafanya nikumbukwe, nije na hiyo maneno tumalizane nayo. Mimi sijafanya siasa ya uoga. Hata miaka yangu saa hii mkubwa hataki, sitaki ati niwe kwa siasa kwa sababu kuna kitu ninataka. Mimi ninamfuata kwa sababu yeye ni chupafu na kwa Wakikuyu ni jaba, na tunafuata jaba. Huyu mtu ni jaba, na huyu mtu ndio atafanya Kasongo aende nyumbani. Kwa hayo machache na mengi, asanteni sana.